Mungu anaishi bana. Kuna nani? Nimemwona mabeste kumbe ana nani? Ana mwanamke wa nje.
Sasa mimi si ndio mwanangu kabisa.
Acha bwana.
Ameoa na ndoa amefunga
Mimi nimeona leo.
ana kama mwezi sasa.
Alafu nikaona comment mtu anasema si itakuwaje kwa yule mfuga mbwa.
Mfuga mbwa nani? Ndio yule
Silisa ex wake.
Exactly. Unajua, let me tell you my brother. Mungu mimi naaminigi yani katika riziki. Mungu akiamua kukupa riziki yake, hamna mtu anaweza kuzuia.
Jamaa iteseka sana.
Unaviona hivi vikombe hivi? Kuna mtu aliletaga hivi vikombe da wakati vinaingia, vilikuwa kama swag. Kuna mtu akashusha container mbili kutoka China, akatajirika kupitia hivi vikombe.
Huo ni ukweli lakini.
Kikombe kilikuwa kinauzwa shilingi 10,000 hiki.
Kweli. Sasa hivi
Vilivyoanza kuingia sasa hivi 500.
Jelo tu.
Kwa sababu gani? Ni riziki Mungu alimpangia yule mtu. Ndio maana mimi kila siku namwambiaga Jukia, kwa mfano, yani Mungu akitaka kukupa wakati huo anakupa.
anakupa
Sasa kufikia hatima ni wewe mwenyewe, lakini Mungu akiamua kukupa hata sasa hivi unaweza tukasema tu bwana, bana naniliwa akikuwekea mkono yule unapata hela baino, unashangaa watu mamilioni watu wanakuja kule.
mwenyewe. Wamejaa. Sasa wakati niko Insta naangalia hiyo story, nikasema okay, hebu ngoja nipite pite kwenye upande wa pili. Nikaanza kuangalia followers. Yaani watu ambao tuna wafollow sisi. Unajua kwenye Instagram pale kuna followers afu kuna following.
Follow you.
Sawa? Following tunaowafuata. Na mimi lengo langu nitaka kuangalia tunaowafuata. Nikaona ndugu yangu pale bwana Mwaki kawafollow watu 5,000. Juki akafollow watu 3,000. Bwana DJ hapa kawafollow watu 5,000. Nikajiangalia mimi nimewafollow watu 400 kama na 90. Nikajiuliza
Kwa nini?
labda kuna sehemu mimi na fail. Yaani unatumia kigezo gani kumfollow mtu especially Instagram?
Yeah. Labda nianze na mimi. Mimi ni mtu ambaye nashika simu siku nzima. Yaani masaa yote ninayokuwa macho kuna na director Alvin anasema kila atakaposhika simu yake kuingia na nikutaga niko online. Kwa hiyo mimi napenda kuangalia na kujifunza.
Okay.
Napenda kuangalia, kujifunza. Kitu cha kwanza kwenye Instagram najifunza. Kitu cha pili nafurahia. Kitu cha tatu na connect marafiki. Sio vizuri? Hata mimi kuja kwenye DM yangu, mimi nimechat na watu wengi sana kwa sababu ya connect wa hapa, wa nje, washikaji nini.
Wa hapa, wa nje au
So unajua vizuri, mtu anaweza kwa mimi nina marafiki ambao nimewatoa Insta wamekuwa washikaji zangu.
okay. Kwa hiyo sasa ili mtu huyo awe mshikaji wako sasa, yani mpaka umfollow, unaangalia kitu gani mpaka watu wamefika 5,000?
Kitu cha kwanza kama ni demu lazima ya peace. Mimi hata washikaji wote wanasema kila demu mzuri umemfollow.
Mzuri kwa sura, shape au
Mimi napenda vitu vizuri. Nakumbuka nilisema mimi kwamba napenda habari nzuri.
okay.
Hata vitu napenda vitu vizuri. Ndio maana nakula vizuri, nalala vizuri, navaa vizuri.
Kwa akiwa mzuri unamfollow
Yes, obvious cha kwanza.
ili uangalie nini?
Ili niangalie uzuri wake. Kwa hiyo inanipa nini? Inanipa furaha ya akili na pia na enjoy maisha. Kitu cha pili, na wafollow watu wengine kwa sababu ya kuangalia vitu wanavyofanya content zao, wachekeshaji. Mimi napenda vitu fani, vinachekesha hiyo.
Okay. Sasa Jukia, kwa mfano unatumia Instagram, tunajua kila mtu anatumia kwa aina yake. Pale unapoposti picha, yani kwa mfano umekazia picha zako unaposti zile, lengo haswa linakuwa ni nini? Yani unapoposti picha kwa wale watu waliokufollow, unataka wafanye nini?
Picha gani sasa? Picha za kwangu au chochote ambacho nakipost?
Hiyo yani wewe sasa
Kwa sababu watu wengine unajua tuko tofauti. Ukiingia kwenye Instagram yangu ni mara chache sana kukuta nimepost picha yangu.
Ni kweli mara nyingi unaposti kazi, sawa?
Yes.
Na kazi kwa sababu ya biashara. Muda unaofikia unaposti picha, lengo inakuwa ni nini? Kwa sababu Mwaki ana picha nyingi kuliko mtu yeyote hapa alizoziposti.
Na hizo ni chache. Hii account yangu kama ya tatu. Account ya ngoja nakuja account ya kwanza ilikuwa na 200,000, ile niliuzaga.
Swali langu lakini hiyo hatuijui.
Account ya pili ikawa na
Ni Mwaki hawezi kuongea kitu bila kudanganya.
Mwezi
Anauza makaka.
subiri sasa naambia ukweli. Account ya pili ikawa kama ina 50K, nimeiuza, niliuza pia watu walifika hela vizuri.
kauza.
Ndio ikaja hii.
Afu hii nilikuja kuna account moja nilienda afu nikaifuta, ndio nikarudi hii.
Uliuza shilingi ngapi?
Okay.
Yeah.
Mimi nachoamini, unapokuwa unaposti kitu, kwa mtu yeyote ambaye anaposti kitu kwenye Instagram au kwenye mtandao wote, kila mtu ana malengo yake.
Malengo yako wewe?
Na kila mtu ana ambavyo anaamini. Mimi malengo yangu yanajionyesha. Ukiingia kwenye Instagram yangu mimi huwezi kukuta nimeposti tu picha yangu. Ni mara chache sana. Na inawezekana ikawa ina sababu. Yaani mara chache sana. Kwa sababu mimi na picha nyingi lakini huwa siposti.
Kwa hiyo
Inahusu kazi labda.
Mimi malengo yangu ni kwamba kwa sababu mwisho wa siku sasa hivi ulimwengu umebadilika.
ndio.
Umeelewa? Hizi kazi tunazozifanya ukisema ukae ndani na hizo kazi bila kuzionyesha, watu wengine wanaweza kujua ushapotea. Kwa hiyo mimi ninapokuwa na posti kwamba watu wajue kwamba tupo na tunafanya hizi kazi na tunaendelea. Au sometimes naweza nikaposti picha yangu ili hata watu wanaojua nilipotea wajue nipo hai.
Na
Kumbe mwamba yupo.
Umeelewa?
umenenepa.
Kwa picha
Sasa ya kunenepa hiyo ni mengine.
Mengine
hilo lengo nimelipenda. Kwa picha kwamba watu wajue kwamba bado
Nipo. Kwa sababu mwisho wa siku kuna mtu mmoja ambao mimi huwa tunamiss, nadhani hata unamiss. Sam Misago ameposti picha zake muda mrefu sana.
ndio.
Ila account yake iko active.
iko
Ila watu wengi wanajiuliza sana maswali, Sam Misago yuko wapi?
jamaa yupo.
Mimi mwenyewe sijui yuko wapi, lakini naamini yupo. Ila je, ingekuwa hata anatoa siku moja moja anaposti picha yake,
Yasha.
Kwa kumbe picha ndio.
kuna wingi ambao ingekuwa na uongezea hata kwa watu wanaomfollow kama unavyoona miradi yake.
Yeah.
Au Perfect Crispin naye.
Umeona kuna watu yani tunawamiss yani. Wewe mwenyewe unamiss mtu kwa jamaa yuko wapi?
Yeah. Sure.
Umeelewa? Yeah.
Mzee umewafuata watu 5,000 uliowafollow. Alafu kuna watu umewafuata ambao hawajapost chochote. Yaani mtu hivi mtu unapompost ambaye hajawahi kupost chochote.
Shikilia hapo. Hao ndo
Shikilia, shikilia.
wale jamaa tunaitaga wageni wa mitandao. Wageni wa mitandao ni kwamba akifungua tu yeye ni kufollow, ni kufollow, ni kufollow.
Unfollow mtu yeyote
Sasa unaweza kumfollow mtu ambaye hana hata posti moja.
hajapost chochote.
Unajifunza nini kutoka kwake? Umependa nini kutoka kwake?
Umalaya tu.
Na Jukia,
Sina uhakika kama kuna mtu nimemfollow Instagram au kwenye mtandao wa kijamii hajapost chochote.
Ndio Shushusha ashachunguza.
Mimi hapana, si, I'm telling you 100%.
Malengo yako ni nini?
Mimi ni mtu wa music.
Okay.
Sawa, mimi ni DJ.
Blast.
Yeah. Vitu vingi ambavyo napenda kujifunza ni kuhusiana na music. Na muziki ambao mimi napenda sana ni muziki wa hip hop. Ukitoka muziki wa hip hop basi itakuwa ni reggae au muziki wa zamani, old school. So unajua si watu wa zamani bana.
Amna hiyo muziki inahusiana na majani majani.
Umeona? Yeah, reggae music, unaelewa.
Kwa vikihusiana hivyo ndo una follow.
Kwa hiyo mimi napenda kujifunza sana zaidi kuhusiana na music, DJing. Hata ukiangalia kwenye page yangu Instagram, Twitter, wherever, watu niliowafollow, either kama sio DJ basi ni msanii wa muziki ambaye anafanya muziki wa hip hop. Yaani ndio hivyo. Na ndio maana kwa mfano unaweza ukasema nimemfollow mtu, huenda ameposti vitu lakini ni vitu vidogo. Aidha nilikuwa natazama music video nika catch jina nikasema ngoja nikamtafutie Instagram labda kuna kitu nitajifunza kwake.
Najifunza.
Umeona, nikakuta kaposti vitu viwili vitatu nikasema ngoja nimfollow labda huwa, lakini kuna watu wengine hawana trend ya kuposti vitu, unajua.
Sawa sawa. Lakini wana kitu ambacho wanakipenda.
Of course, umeona. Mimi mwenyewe kwanza sio mtu wa mitandao.
Lakini hiyo ni tofauti kwa ndugu
Sure.
Yeah.
yetu, yeye ana follow mademu tu wazuri.
Yeah.
Inakuwaje sio mtu wa mitandao?
Sio mtu wa mitandao, probably nafikiri ni uvivu tu wa ku
Upo kwenye production alafu sio mtu wa mitandao.
Unajua kwa
scroll, kuchati
Juki amesema mitandao ni
shikilia
na vitu kama hivyo.
biashara.
hapo hapo, shikilia hapo hapo.
Yeah, okay.
Unajua kuwa kwenye mtandao unaweza kuwa mwangaliaji lakini sio mpostiji.
Sasa ndo kuna faida gani?
Exactly.
Faida ipo.
Kila mtu ana
Faida, kila mtu ana faida yake. Kwa mfano mwangaliaji aidha anajifunza. Lakini mpostaji, kwa mfano kama mimi na posti. Mimi sasa hivi mbona siposti? Mimi zamani nilikuwa na post daily, post 4 5. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa na content ya kupost.
sawa.
Yeah.
Nilikuwa na content ya mtoto, mwanangu anakuwa, tunavyokuwa ametoka out.
Zile picha. Kwa ukiposti mwanao anakuwa yule followers wako anafaidika nini?
Mfano huko kwa
Kuna watu wana enjoy vituko vyake. Kwa mfano
Kuangalia mtu anayekuwa.
mfano huko kwa nani? Kwa marehemu Mzee Ruge. Ruge alikuwa hana account, lakini chochote ambacho kinaendelea kwenye account, kwenye
Alikuwa akuwa iko na account.
anakijua.
Instagram nakijua.
Sema,
Sio kuwa alikuwa nayo.
Kwa hiyo ni watu ambao anakuwa na account lakini apost chochote
yeah,
Haposti chochote.
ila yupo kwenye account, inawezekana amefollow watu wote.
Anafuatilia.
nilisikia kwamba alikuwa anatumia account ya radio ya Clouds.
Hapana.
Alikuwa na account yake.
Ya kwake alikuwa nayo.
Kwa
Lakini alikuwa haposti chochote.
hiyo kumbe unaweza iko nampa kitu.
Lakini bado mitandao ilikuwa inampa kitu.
Kwa hiyo unaweza
Kwamba
Afu pia mimi nakumbuka mimi nimekaa na boss. Watu wengi unajua tajiri wanaenda kumpelekea umbea. Yaani tajiri, unajua ukishakuwa mtu wa media, alafu kawa boss, alafu umezungukwa na waandishi wa habari, waandishi wa habari ni wambea. Kwa hiyo atakuja, boss, unajua kuna
Shikilia kwanza hapo hapo. Rekebisha kauli bana. Ndio vipi waandishi wa habari.
waandishi wa habari wengi ni wambea bana.
Mimi si mwandishi wa habari pia,
Kama huyo
Wewe unatutusi.
sisi ni wambea.
jamaa akafanya
Okay.
Kwani uandishi wa habari ni nini?
uchunguzi mpaka watu wana followers wangapi.
Lazima uwe mbea ndio uwe mwandishi wa habari.
Sasa mimi na tabia moja nadhani ni mbaya kwenye swala la mitandao ambayo imesababishia ni follow wa watu 490 tu. Mimi ili mtu ni mfollow, kwanza lazima nimfahamu. Yaani Duma, Jukia, Mwaki, kwa sababu nawafahamu naweza kuwafikia. Akili yangu inaniambia kwamba mtu nitakayemfollow nikiamua kujifunza kitu basi niweze kuweza kumuongezea kitu au kumkosoa. Yaani namfollow Mwaki kwa sababu kama na project anaifanya, maana yake naweza nikapata faida ya moja kwa moja. Nikamcheki, oya hii project naona inaenda hivi, tukiongeza hiki na hiki tunaweza tukapata kitu. Huwa siamini kwamba leo hii nikamfollow msanii yeyote yule, labda Billnass, alafu sina ukaribu naye wowote. Huwa najiuliza namuongezea nini? Kwa sababu mimi kujifunza kutoka kwake ni kuamua. Naweza kujifunza kutoka kwake kupitia Insta au nikajifunza kutoka kwa mtu mwingine bila Insta. Kwa hiyo nilichokiamua kwenye mitandao kwamba najifunza kwa mtu ambaye namfahamu, ambaye naweza nikapata faida, yani naweza nikapata faida ya moja kwa moja.
Kwamba mna kitu ambacho
Nimemfollow Jukia kwa sababu nikiona kashoot video kali, anapost video nampigia.
Shikilia hapo hapo, shikilia hapo. Kwani kwa nini unatumia Instagram?
Kwa sababu ya connection, connectivity. Yaani mimi nisaidie moja kwa moja. Wakati napata mara nyingi huwa naangalia sana nikitaka vichekesho, naangalia sana zile pages za Nigeria zile, japo sijazifollow, za comedy zile. Lakini mimi Insta sijaweka kama enjoyment. Yaani Insta nataka iwe ni njia ya kufanikiwa kwa moja kwa moja. Kwa mfano, mwangalie DJ Choka, alikuwa na ile project yake ile ya VAD, ile vitu avipendavyo DJ Choka. Ilimpa identity, yeye alikuwa na post wanawake wenye mashape.
Na
Lakini ilimpa identity, ilimpa kazi, wasanii wa video wakawa wanafanya, wanamchukua, wanamtaja kwenye nyimbo, tayari ulikuwa ni utambulisho wake. Kwa mimi naamini kwenye Insta tuna vitu vingi vya kuweza kuenjoy, lakini mitandao ni ajira.
Mimi labda naweza nikasema kitu. Unajua kila mtu anayeingia huku kwenye mitandao ya kijamii anakuwa na interest zake, kama ambavyo Mwaki alikuuliza kwamba sasa kwa nini unatumia Instagram, si ndio? The same kama ambavyo Mwaki alisema yeye anamfollow mtu fulani kwa sababu anaamini kuna kitu fulani atajifunza. Ukiachilia mbali, mimi mwenyewe nina wasanii wachache sana nimewafollow, hata wa Bongo, umeelewa? Kwa sababu najua kabisa mimi hata nikimfollow sawa kazi gani, hakuna kitu mimi nitajifunza au nitaokota kutoka kwake.
Ambacho utakipata,
Na ndio maana 90% ya watu ambao mimi nimewafollow Instagram au kwenye hizi page za mitandao mingine ya kijamii, aidha ni ma DJs, sawa, kwa sababu najua kuna kitu nitajifunza kinafanana na mimi na kile kitu ninachopenda, si ndio?
ambacho kinafanana na wewe.
Aidha ni maproducer wa muziki, sababu najua kuna kitu nitajifunza pale, kwa sababu kuna kitu ambacho napenda na ndio kitu ambacho yani kwa kifupi ni chizi wa muziki,
Misso Misondo umemfollow?
Juke
nani?
Misso Misondo amemfollow?
Misondo.
Misso Misondo hivi? Hapana, kusema kweli sijamfollow.
Si DJ yule.
Jukia amesema ni DJ. Jukia amesema kwamba
Nitamfollow nikitoka hapa nitamfollow lazima.
Jukia amesema mitandao kwa ajili ya biashara.
Umeona?
Huwa najiuliza 90% ya peji zetu nyingi za Insta, kuna wale wadada ambao wanavaa kanga tu wanajitikisa. Malengo ya zile post ni nini?
Biashara zina, kila biashara ina lengo yake.
Biashara.
Businessman.
Ile ni biashara. Ni biashara.
Business.
Mimi sijasema ni biashara, ila nimesema hivi, kila biashara ina lengo yake. Kwa hiyo inawezekana ana biashara ambaye anatumia zile, nisikilize sasa.
Tuongee tu kiuhalisia, tutoe maneno inawezekana. Mtu anavyojitikisa pale unaangalia.
Ni biashara.
Una enjoy.
Hiyo ni
Ngoja kwanza.
Kuna wadau.
Ngoja shikilia hapo hapo.
Unaruka DM.
Kuna wadau ambao wana follow watu kama hao.
Shikilia.
Au hawajakwambia Mwaki.
Aha, kwa hiyo
Alisema kwamba yeye
Ndio vitu vyake.
Una enjoy.
ndio vitu vyake ambavyo unakuta anafollow.
Umenielewa?
ile pia ni biashara.
Sasa sio
Yeah.
Na wanapata wateja wale.
Mwaki tu. Kwa hiyo kuna yes.
So, kama wewe wauza nguo unapata wateja, kwa nini wauza makalio wasipate wateja?
Kweli?
Na wewe ulionaje kwamba kuna watu wanapost?
Na sio kwenye kupita pita.
Kwa hiyo maana yeye ndo vitu vyako.
Wewe ukitaka kujua, sorry, shikilia hapo. Wewe ukitaka kujua ni business au sio business, ukishamuona unaenda DM. Mambo vipi?
Mnaelewana na mnakutana kabisa.
Sasa mimi sijui.
Alafu kuna watu huwa wanaanzisha mahusiano.
Sasa hajui nini wakati amesema unaenda DM afu mwambie mambo vipi. Ukitaka kujua kuwa ni biashara.
Sasa
Mnafiki
That means
agenda.
wewe.
wewe hiyo biashara wewe unahusika nayo.
Unajua.
Hivi inakuwaje mtu mnatoka Instagram mpaka mnakutana?
Labda niwaambie kitu kimoja. Unajua
Wapo watu wa hivyo.
Sio
zamani mimi mwenyewe
Ndio
wapo watu wengi,
mimi hata mwenyewe
inakuwaje? Ndio inakuwaje?
ndio mapenzi ya sasa hivi.
mimi almost
Watu wanaanzia Instagram, Facebook,
Da,
Alafu mpaka
wanakutana.
sijawahi kuwa na mahusiano hayo.
mahusiano, mpaka watu wanaoana.
mimi nusu ya maisha yangu ya mahusiano nimepata kwenye social media. Let me tell you, my brothers.
Kabla hujaongea, tuliwahi kusema hapa. Mahusiano lazima mwanzie urafiki, mfahamiane.
Yes, of course.
Sasa Insta mfahamiane, Insta
Instagram.
Iko hivi.
inakuwa urafiki unakuwaje?
Zile chat.
Duniani, let me tell you. Guys, sikilizeni basi.
Kwa hiyo
Unaweza
Ulaya.
kumbe zile posti zote ziko kimkakati.
mkachati.
Sikilieni basi kwanza. Duniani, kwa mfano wenzetu Marekani, watu wako busy sana, au sio? Maisha ya kudate na mtu, kumeet mtu, huwezi kukutana naye barabarani hivi. Bwana mambo hizo ni ngumu sana. Labda mko office moja ama kwenye social media. Na mtu kabisa anasema mimi niko single na hivi na hivi. Mnaanza kuna ile blind date, mnakwenda mjuani, mnakutana, mnaelezeana interest kama zinaendana.
Mzungu akisema yuko single kweli.
Mnaweza mkafanyaje mkamua.
Alafu unajua hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa la mitandao.
Single.
Yes, ngoja
La mitandao ndio.
Na ndio maana kwenye mitandao huwa kuna options za kuandika si single
naenda taratibu.
Kuandika single.
si nini.
Married.
Nadhani ilikuwa lengo hilo, lakini
Na ndo hizi ni date.
Lakini mbongo akisema single inakuwa kweli.
Hata wazungu wapo waongo kwa sababu binadamu wote tumezaliwa na Adam na Hawa.
hakuna mbongo atakayekutana naye atakwambia yuko single.
Ngoja labda tuanze na wewe, uko single?
Kila mbongo yuko single.
Hata kwenye mitandao hapo.
Tuanze na wewe.
Tunazungumzia mitandao, tunazungumzia mitandao lakini hapa sio mtandaoni.
Ngoja kwanza.
Mimi siko single. Ila mtandaoni niko single.
Harusi.
Kwenye live
Ehe.
Tapaliwa bro.
Blast uko single?
Nani? Mimi
mitandaoni.
Wewe una mke na watoto watatu.
siko single bro, nimeoa.
Kwa mtandaoni umeandika una mke na watoto watatu.
Of course. Hata no, serious bro.
Ngoja Bajuke.
Oh, single.
Nenda sasa hivi angalia kwenye
Ngoja Juke aseme.
Hiyo wimbo kwamba
Uko single?
Mtandaoni umeandika kwamba uko single.
Kiukweli ukweli kabisa uko single.
mimi sina mtandao ambao ni una option ya kuandika.
Ngoja kwanza wewe.
Facebook, upo Facebook?
Nipo.
Uishoti.
Sikumbuke nimeandikaje.
Facebook ipo.
Hebu tujibu swali letu.
Hasa Facebook tumefungua kipindi hicho wadogo.
Tujibu swali letu.
Lakini kipindi hicho lakini mimi niliandika
Naam.
Uko
married.
Kuna status pale.
single ama uko single?
Kwenye nini yani?
Maisha yako hali halisi.
Kwanza kuwa single na kuwa
Sielewa yani. Hivi
Wewe kwenye
single.
maana ya kuwa single ni nini? Au nakutokuwa single ni kitu gani?
jamani, hadi swali la mmekuwa mnaweza kunidiscuss.
Yani
Oye, una mwanamke au una mwanamke?
kivipi yani? Wa ndoa au wa kufanyaje?
Mbona unaruka viunzi mzee, mzee, mzee?
Okay. Sawa.
Unajua kuna mwana wa.
Hakuna wa.
Mwanamke na mwanamke.
Sasa ndio mimi mnauliza maswali.
Alafu kuingilia uhuru wa mtu ni makosa.
Kwenye nini?
Ni makosa.
Kisheria hairuhusiwi.
Kisheria hairuhusiwi kabisa. Kujua kama mtu huyu
Uhuru wa mtu wa nini?
Iko au hayuko single?
yuko single au hayuko single ni makosa.
Hakuna.
Unatakiwa uheshimu, wanasema wanaita haki ya nini?
Privacy.
Ile uhuru wa mtu, right to privacy ya mtu. You have to respect that bro.
Wanawake na bigi
Alafu
Unanielewa?
eti Mwaki, kuna kitu ambacho kibongobongo sasa hivi inaonekana kama ukiwa hautumii mitandao
wanacheza
Kamshamba.
ndo una status kubwa. Na utasikia yule tajiri wa Simba muda wote kwa mitandaoni yule, yani kwamba ukiwa huyo asina mitandaoni yule, yani kwamba hata kama uwe na hela alafu ni tajiri, lakini ukiwa na
Bwana.
Sasa
uhuru tu wa kutumia mtandao wako tayari unaonekana wewe wa kawaida.
basi wanaonekana kwa kawaida.
Unajua huwezi kuwa busy yani masaa 24 yote uko busy. Yani tunahitaji kurelax sometimes.
Yeah.
Na kurelax unaweza kwenda kucheza mpira, alafu unaweza kucheza basketball, kucheza game, ukaingia kwenye social media. Lakini dunia ilipo sasa hivi, especially sisi watu ambao tumezaliwa kuanzia 70, tuseme 70, tuchukue 70. Yaani 70 kuja juu. Dunia ilipo sasa hivi ni kiganjani kwako. Yaani sasa hivi ukitaka kuishi kama
70 mbali bro.
70 mbali, 80 90.
80.
70 si ndo mabraza sisi watu wa 80, sisi wa miaka 80.
Sawa.
Si ndo 80?
70 ni mabraza zetu, unajua.
Sawa, Sawa.
Watu wa 70. Ushaona? Kina Jay-Z ndio watu wa 70, si ndio? Mabraza. Kwa hiyo kivyovyote lazima utakuwa na digital platform ambapo ni rahisi sasa hivi mtu kuwasiliana na bibi yako, mama yako kupitia WhatsApp bila kutumia gharama
Platform.
Yeah.
kubwa. Sio vizuri eh?
Lakini hatukuoni huko. Kwa mfano Juke, posti unayoposti mtu anaweza akadetermine kwamba huyu jamaa tabia yake ikoje. Kwa mfano mimi nikutana na mwanamke kwa mara ya kwanza, namuomba jina lake
Yeah.
Akaunti yake.
la Insta. Picha zile unaweza kumuona mtu kavaa vizuri nini, labda kwa sababu ya maeneo ya kazi mliokutana. Lakini ukienda Insta ndo utaona sasa uhalisia wake.
Ni noma.
Na wanasema kwamba vile unavyoandika mtu ni rahisi kukutafsiri kwamba huyu amnazo au ziko vizuri.
Au zipo.
Hebu ShikiliaHapoHapo kwanza, lakini Baino, unadhani kuna ukweli kwenye hii kauli kwamba vitu ambavyo mimi na posti ndo image yangu kwamba mimi
Kibongo bongo bongo.
Mimi naamini hivyo.
nikoje?
Nikupe, ngoja tumuulize Mr. DJ.
Hivi kweli unaweza kuposti uko kanisani, yani kila siku posti zako za kanisani na unashinda club?
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Unajua nikwambie kitu kimoja.
Lakini tunasoma Cuba tuna pango.
Listen, sikiliza bro. Ngoja niwaambie kitu kimoja, sawa?
Mpaka uzaliwe Cuba sio kusoma.
Unajua hii mitandao kama mimi ambavyo nimesema, mitandao ya kijamii mtu anapo join kila mtu anakuwa na purpose yake.
Tunaangalia sasa, tunaangalia ile positive
Ngoja taratibu. Okay, sawa, nisikilize. Kuna watu ambao wanatengeneza pesa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii.
bongo.
Bongo hapa hapa. Influencers zao. Sioni kuna watu yes, exactly.
Mimi nilikuwa na package influencers.
Umeelewa? Kwa hiyo leo hii ukija leo ukasema kwamba huyu mshikaji anashinda sana kwenye mitandao au huyu tajiri anashinda sana kwenye mitandao, mwenzako yuko pale anatengeneza pesa.
Naipa nini? For example, shikilia hapo hapo.
Sijui umenielewa?
Unamwona Manara.
Niko nafikiria huyo huyo
Manara 100% ya kazi zake kwa sababu ya Instagram anavyofuatiliwa.
ya mtandao, ni kweli naamini.
Kwa sababu ukiweka tangazo kwa Manara unapata mileage 100% na unaisoma, yani unaiona kabisa kama ni watu
Lakini watu wa matangazo wanakuja si jinsi unavyoposti Jukia.
Swali lilikuwa hivi, ni kwamba zile posting zako, zile posti zako
sio unavyopost. Lazima una content.
Na ndio nilikuwa nalijibu Mwaki akanikatisha.
zina relate na maisha yako, ndio hivyo tunaongelea.
Kwa hiyo ukiachana na habari ya kwamba watu wanapiga hela kupitia mitandao ya kijamii and all the stuff, sawa? Lakini vitu vingi sana ambavyo vipo kwenye mitandao ya kijamii mimi binafsi huwa siviamini.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Unanielewa?
Usiende mbali.
Yeah.
Mchungaji wako anayekupa baraka kila siku unaenda kanisani, alafu unamwona kila siku mtandaoni anaposti ya kunywa chai, kaposti ya in Dubai, kaposti sijui nini, niambie mtazamo wako kwake utakuwaje?
Ndio maana narudi kule kule. Kila mtu ana lifestyle.
Utamchukuliaje?
Kila mtu ana No.
Ah, hata kudanganya Duma.
Hapana, nikisikilize.
Mchungaji wako anajua.
Mimi naongea.
Kwa utachukulia poa?
Lakini
Ngoja nijibu hilo jibu.
Sasa kwa nini nisichukulie poa?
hapo kuna vitu viwili. Sawa, kuna vitu viwili tofauti kwenye mchungaji.
Kwenye mchungaji sasa.
Unasikia?
Kuna mtu umemgusa hapa.
Yaani kuna sifa ya mchungaji, kuna sifa ya mtu kama yeye.
Sawa.
Sasa je, akaunti yake inahusiana na mambo ya kichungaji au inahusiana na maisha yake binafsi?
Yeah, exactly bro. Yeah.
Kwa sababu kuna watu wana akaunti zao imesajiliwa kabisa, unaona ni mambo ya makanisa sio
Kwa sababu uchungaji ni title. KKT au sijui nini
Sawa, sawa.
manini au nani yake.
whatsoever. Yeah.
Sawa.
Lakini kuna mtu huyo huyo ana akaunti nyingine ambayo ina maisha yake.
Inaitwa
Hasa mchungaji sio mwanadamu, naye ana maisha yake.
Juki, hebu nitweni nani?
Au haitoki.
Nitweni vitu Mwaki.
Haitoki hiyo.
Hivi kweli ndugu yangu Jukia ni mchungaji wako, akiwa kanisani avae kofia na vaa joho vizuri. Ana maisha yake, kwenye maisha yake unamkuta kapiga kepo na pensi yake, yuko na pisi hapa, sio kwenye maisha yake.
Sasa
Anapiga picha maeneo makali manini. Hivi kweli mindset yako itakuwa vile vile?
yani iko hivi.
Hakuna mchungaji anayefanya hivyo.
Hamna mchungaji anaweza kufanya ujinga huo.
Usitoe mifano bwana,
Mchungaji sasa hivi.
Sio mapisi.
hamna.
Yaani mkewe.
Mfano unatumia okay, mwanamke mzuri yuko hapa.
Mke wake.
Mke wake lakini.
Mchungaji mkewe yuko hapa.
Fresh.
Kapiga kepo vizuri, ana kibukta chake safi.
Njunga, sema kinjunga.
Kwani mchungaji ni Mungu?
Leo yuko
Mchungaji ni Mungu au malaika?
Jukia.
Alafu nikwambie kitu kimoja. Ngoja, ngoja.
Naongelea, unaangalia ubongo wetu, tuangalie ubongo wa
Sikiliza.
Ubongo wako wewe.
wazungu hapa.
Tunaongelea usiongelee ubongo.
Naomba hebu shikilieni hapo hapo, shikilieni hapo hapo.
Mchungaji wangu mimi.
Mungu anavyokuita. Mungu anavyokuita. Ana maito tofauti tofauti. Na ndio maana unaona hata makanisa siku hizi ya kiroho, kila kanisa lina principles zake. Inategemeana na Mungu alivyomuita. Kuna mwingine Mungu anamuita, anamwambia nataka kanisani kwako avae vilemba. Na ndio maana kuna makanisa ukienda anacheka, ukienda unakuta amevaa vilemba.
Baino, unajua baino ambacho yeye.
Sema
Ngoja nikwambie, unajua
Naomba sikiliza sasa.
bro hapo mimi siwezi kukusupport. Unasikia, ngoja ni Baino.
Tulia wewe umeshazunguka kwenye makanisa gani wewe
Mungu
Mungu
muulize?
nisikilize bana
anakuita
Tulia kwanza.
wewe. Mungu anakuita kwamba watu wavae vilemba.
kanisani na vilemba.
Ah bana, huyu jamaa vipi?
Si yeye Mungu alivyomuita na mafundisho yake. Unajua Mungu anavyokuita.
Unajua msimhusishe Mungu na vitu visivyokuwa na
Ngoja basi kwanza taratibu.
Okay, haya twende vilemba
maana.
Kanisani kuna vilemba sio wanaume wanawake.
Ndio maana
Haya, kingine.
Wewe kuna makanisa unaenda kutakiwa kuweka kichwa wazi.
yangu.
Sawa
Si unaona vizuri?
What's the purpose for that?
Vilemba kwanza, vilemba unajua ni nini?
Yani usiweke kichwa wazi. Yaani purpose ya wewe usiweke kichwa wazi ni nini?
Sio mwanaume.
Sasa ndo wewe ndo maana nakwambia wewe hujui mambo ya kanisa, achana nayo.
Alafu sasa hivi kila kanisa lina akaunti ya Insta na mtu wa kuposti.
Sisi tunayajua, ndio maana tunakuelezea. Si unaona vizuri eh?
Alafu ngoja niwaambieni kitu kingine ambacho alikuwa anasema Mwaki hapa. Kila mtu ambavyo Mungu unajua watu wote ni watu wake.
Sawa.
Na watu wako kwenye makundi mbalimbali.
Sawa.
Sasa Mungu atawapataje kwenye hayo makundi? Kila mtu anampeleka kwenye kundi ambalo anafanana nalo ili awachukue watu wake. Si umeelewa? Huwezi kwenda kuwahubiria walevi afu wewe eti mimi siingiagi baa, utawatoaje walevi kwenye baa?
Hiyo mimi nakubaliana na wewe 100%.
Si umeelewa?
Lakini
Huwezi kwenda kuwahubiria vijana. Angalia saizi. Unajua kwa nini saizi vijana wengi wako makanisani? Hilo swali mshajiuliza. Wachungaji saizi wote wako wengi ni vijana vijana. Si umeelewa?
Afu shikilia hapo hapo.
Umesikia?
Ngoja ngoja hapo naomba nikandamizie.
Nisikize vizuri.
Kinachookoka sio mwili, kinachookoka ni roho. Lakini subiri,
Unachanganya vitu.
Sawa.
Shikilia.
tulia, nakwenda, ngoja, ngoja, nakwenda na kuelekeza.
Shikilia.
Roho ikiokoka inaanza kubadilisha mwili, kwa sababu mwili ni kasha ambalo tunaliacha duniani, kinachokwenda peponi ni roho.
Taratibu.
Kwa hiyo let me tell you,
Sawa.
Kwa hiyo
changes za mlokole a change siku hiyo siku moja. Kanisa ni kama gereji, gari linakwenda linafanyaje?
Kwa hiyo
Sawa.
taratibu.
Linatibiwa taratibu.
Mwaki.
Kwa hiyo digital kuwa kanisani pia ni sawa.
Samani, nisikilize.
Sasa kwa sababu dunia iko hapo.
Ni sawa.
Yeah, dunia iko hapo.
Sasa watu
Sasa hivi tunaishi kwenye ulimwengu wa dijitali bro.
Sasa usiweke TV,
Kwa mtu kutolewa pepo, yuko live Instagram ile ni
Kwa hiyo
ni sawa,
sawa.
haina shida.
haina shida.
Mbona nashindwa kuielewa hiyo?
sasa iwe
Wewe sasa taratibu
Ni wewe, kwa sababu wewe sio
inafanyika kweli.
utaelewa,
mlokole,
Iwe
taratibu utaelewa.
Mimi naonaga mambo ya kutolewa pepo ni mambo ya siri bwana.
inafanyika kweli. Achana na haya maigizo.
Sio siri.
Maana hata Waluteri sisi ikifika mambo hayo unaingia kwenye kachumba ka mchungaji, unaenda kule
Mnatoa pepo wawili.
ni wewe Mluteri.
unaombea unafanyaje, lakini mzee uko live Instagram unakemewa pepo.
Unajua historia ya ngoja kwanza, unajua historia ya Lutheran na Roman Catholic.
Kweli?
Unajua Roman Catholic ndio ilikuwa Wakristo wa kwanza ambapo wakajitoa ndo wakina Lutheran,
Ndio. Waluteri, yes, Martin Luther King.
wakina Martin Luther King. Unajua na nani wengine wakajitoa?
Waanglican.
Simuelewa vizuri. Unajua Anglikani ndo walokole.
Sawa.
Na unajua kwa nini Waanglikani walijitoa?
Hapana.
Ndio maana vitu usiviongelee kama uvijui.
Mada kubwa.
Dini ni ina history nyuma, na issue inapokuja ya imani ni very sensitive.
Kwa hiyo imani ni sawa kupokea mabadiliko ya kidunia?
Hiyo ni imani.
Ni sawa sawa kupokea mabadiliko?
Lazima dunia hatuwezi sasa hivi kuvaa kama Yesu.
Yeah, sasa utaendaje?
Yesu alikuwa anavaa na nini rubega, kanzu.
Hapana.
Hapana nini?
Yesu wewe umemwona lini anavaa lubega?
Sasa zama kwenye vitabu.
Unaongelea Yesu wako kwenye movie?
No, kwenye vitabu anasema kwamba anatembea uchi.
Jukia, Mwaki, kweli ni sawa dini kupokea mabadiliko?
Alikuwa anatembea uchi. Kwenye vitabu anasema kabisa walikuwa wanavaa kanzu.
Yeah. Sasa utawabadilishaje watu wako kama hujataka
Yes, kanzu.
Kwa tuendelee kuvaa kanzu sisi na
kufanya mabadiliko?
Hatuwezi kuendelea kuvaa kanzu kwa sababu mambo yanaenda yanabadilika.
jinsi zipo modo.
Sijaelewa.
Kwa hata dunia ili watu injili iweze kuwafikia. Sisi ambao tumeokoka tunatafuta njia ya kuwafikia watu. Tunawafikia vipi? Wewe unashika simu digital.
Yeah.
Lazima tuende Instagram kutangaza nini injili.
Sawa. Lakini
Na ndio maana hata katika Bible anasema enendeni mkasambaze injili, si ndio?
Injili kahubirie mataifa yote.
Mkahubiri mataifa yote na na nini?
Sasa unayahubirije mataifa yote?
Exactly. Sawa, shikilia hapo hapo kwanza.
Na mawani yako hayo.
Shikilia hapo hapo. Bro, umeongea kitu kimoja, alafu wewe mwenyewe umejicontroverse. Yaani wewe mwenyewe umejichanganya. Umeongea kuhusu kubadilika mavilemba, eti Mungu anakupa maono kwamba watu wangu wote waumini wangu wavae vilemba.
Ametoa mfano lakini.
Nimekutolea mfano una ngoja.
Na ngoja niache basi nizungumze, alafu ngoja nisikilize.
Tumsikilize.
Alafu ukaja mwenyewe ukasema kwamba kinachookoka ni roho. Sijui unanielewa? Kwa hiyo umejichanganya wewe mwenyewe.
Nisikilize, hujanielewa.
Na ndio maana nakwambieje Mwaki, unajua siku hizi hata Biblia yenyewe na vitabu vinaandika. Actually mimi huwa sipendi sana unajua kwenye kijio chetu hiki tukapiga mastori ya dini kwa sababu kwanza ni mjadala mpana sana.
Kweli.
Alafu huwa hauna mwisho.
Yes.
Umenielewa eh? Kwa sababu ni swala la imani.
Mm.
Lakini kitu kimoja ambacho naweza nikakwambia Mwaki, hata vitabu vitakatifu wenyewe vinatuambia kwamba kutakuwa na manabii wa uongo na mjihadhari sana na manabii wa uongo.
Ndio. Ndio.
Swala linakuja, utamtambuaje kwamba huyu ni nabii wa uongo, huyu sio nabii wa uongo?
Akili.
Sasa ngoja niwaambie.
Tunakuachia wewe sasa.
Ngoja.
Kwa
Akili.
Mimi naomba niwasaidie kidogo.
hiyo
Mimi siamini digital kuingia kanisani, never.
Ngoja maliza.
namaliza.
Digital is platforms kuingia kanisani, mimi siamini.
Sawa. Nisikilize, namaliza. Kwa hiyo sasa na dini ni uchizi. Kuna watu tunafahamu exactly ambao wamekuwa machizi kabisa kwa sababu ya mambo ya dini.
Kwa sababu ya dini.
Umenielewa? Yes. Kwa hiyo sasa ni akili mkichwa, yani wewe mwenyewe kujiongeza.
Dini sio uchizi, ila dini ni mapenzi na mapenzi ndio uchizi.
Ehe. Kwa hiyo kuna watu wamekuwa hivyo, wameweuka kabisa, haelewi.
Kwa sababu ya kutokuielewa dini.
Umenielewa? Kwa sababu ya kutokuielewa dini. Na ndio maana nakwambia pia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Na ndio maana
Na ukikosa maarifa utaangamia kweli.
shikilia hapo hapo.
Mimi ninachokifahamu kwangu mimi, dini iliyo safi, sijui umenielewa, ni kwenda kuwaona yatima na wajane. Ni mstari na ni dhana pana sana.
Hiyo ngoja
Umenielewa? Kwa hiyo huwezi ukaja ndo narudi kule kule.
Kwani dini nini? Dini ni nini?
Kwangu mimi dini sio tu dini, dini iliyo safi. Haijalishi una nisikilize bro.
Unajua maana ya dini?
Haijalishi unasali kwa kupiga magoti, haijalishi unasali umesimama.
bado
Nisikilize bro, mimi na mtazamo wangu, wewe na mtazamo wako.
lazima tukurekebishe kwenye mtazamo ambao unapotea.
Right? Exactly, mimi sipotei.
Ndio maana kuna kitu kimoja nilikwambia, ngoja nisikize Duma, shikilia.
Sawa?
Mimi
Nilikwambiaje? Mungu anakuita. Mungu anavyokuita aje kukwambia, "Oya, njoo." Mungu anavyokuita ndani yako kunasemezana.
wame kuitwa.
Ndio maana unaona nimeokoka. Wewe umeoa hujaoa?
Mungu hana dini.
Maswali tumeyakataa
Malizana na hilo. Mungu
Hana dini.
hayo maswali.
Mnasikia? Tumalize na hili. Mungu hana dini.
Mungu exactly, Mungu ana dini.
Mungu hatambui dini.
Atambui kitu.
Mungu hatambui dini.
Na
Dini ni vyama.
Mi naomba mniombee sana.
Kwa hiyo tulimalize hilo.
Ili ngoja tukombee kwenye nini?
Niliwahi kuingia kanisani, niliwahi kualikwa kanisani. Niliona kamera nyingi pale za simu wako live nikatoka.
Sawa.
Kwa sababu siamini
Imani yako.
Upendi kuuza sura.
kwenye dini mapokeo. Yaani siamini dini.
Rabo sababa baba.
Dini ni imani yako wewe.
Siamini dini kuna mapokeo.
Alafu
Afu hatuwezi kukupinga kwa kile unachokiamini.
Hatuwezi kupinga.
exactly.
Na kila mtu
Anaamini anavyoamini.
Ndio maana ataubeba msalaba
aache ambavyo anaamini. Si umeelewa?
Yeah.
wake mwenyewe.
Kwa sababu wakati tuenda kwenye misalaba tutakuwa wote, kwa nini kumfuata Jukia? Umeelewa? Ni kile ambacho nakiamini ndio kitakufikisha pale.
Utakuwa na msalaba wako.
Yeah. Kwa hiyo kila
Si umeelewa? Wala sio kwamba kwa sababu uko Romani, sio kwa sababu uko Lutheran.
Sijakuelewa. Ndio sababu sijakuelewa.
yani maana yake iko hivi.
Kwenye kuamini kwani Duma.
Dhambi ndio iko iko.
Unachokiamini wewe. Unachokiamini wewe ndio hicho ambacho kitakukutanisha wewe na Mungu.
Kwa hiyo hatuwezi kuona kama anachokiamini Duma sio sawa, tumrekebishe. Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi.
Imani
Hairuhusiwi kwenye
Usimhukumu.
ni dhamiri.
Hairuhusiwi kabisa.
Kila mtu ana imani yake.
imani haiwezi kuruhusiwa.
Umeelewa? Kila mtu ana namna ambavyo anaongea na Mungu wake.
Ni kwa nini hairuhusiwi?
Hairuhusiwi. Unaweza kumshauri ila huwezi kumlazimisha.
Hivi kwa nini unasikiaga kuna kauli kwamba kaongea na Mungu wako? Hivi kwani kila mtu ana Mungu wake au Mungu ni huyo huyo mmoja?
Mbona vitu vyote tunashauriana, kwa nini tusishauriane?
Nisikilize basi. Kila mtu ana Mungu wake.
Mungu ni mmoja.
Mungu ni huyo huyo, lakini kuna kila mtu namna ambavyo anaongea
Anavyomwamini
Yeah.
na Mungu. Kwa hiyo ndio maana nasema kaongea na Mungu wako.
wala Mungu wake.
Kwa hiyo Jukia, ukiniona mimi nafika hapa nikitaka kusali navua nguo zote naenda nje kusali unaniacha.
Ni wewe.
Ni wewe tu
Tunakuacha.
Nakuacha.
nakuacha tu hata mimi.
Sio sawa.
Ah, sawa tu.
Sasa wewe unaingilia mambo, yaani unaingilia uhuru wa watu wengine.
Wewe amini unachoamini.
Uhuru wako bro.
Sasa hiyo ndio hiyo dhambi sasa.
Na mimi naingilia sana uhuru wa wachungaji.
Ila naweza nikakwambia ila sikulazimishi.
Mimi naingilia sana uhuru wa wachungaji.
Naweza kukwambia tu mwanangu,
Sasa unakosea.
Yaani
hivi kwa nini usije upande wangu?
Nikiona wana post Insta sio nini, naona kanisa lina account, naachana nalo.
Kwa sababu pia kuna
ndio hiyo.
Achana nalo alikuhusu.
Yaani unawaacha wao wanaendelea na mambo yao.
na wengine wanakuona unavyofanya viko sawa, lakini hawezi kukukosoa
Unafanya mambo yao.
Hawezi
kwa sababu ni uhuru wako.
unafikiri sasa vingapi tunaviona wamefanya kwa sawa?
Ila tunakuacha utajuana wewe na Mungu wako.
Atajuana yeye na Mungu wake
Achana na
Au
huo.
masuala tu.
tuseme.
Hapana.
Tuviweke wazi.
Hapana.